Tunakushukuru sana kwa sababu ya kupata nafasi hii ya kuzuru huku Ukambani, tukianza na Makueni kwa mambo ya maendeleo. Kumekuwa na mambo madogo madogo na hayo ni madogo tu, kwa sababu sisi tunajua umekuja kwa kuzindua kazi ile umefanya, na hakuna siasa ndogo ndogo zitaharibu kazi hii yako. Hilo ni jambo la muhimu sana. Hii Thwake ilianzwa na wazungu 1953, ndio walisema kwamba wanataka kuwe damu hapa, na wakati huo wote haikufanywa mpaka ulipokuwa Deputy Prime Minister ukafanya sahihi ya ianze, wakati wa pia Mzee Kibaki, na wewe sasa ndio unakamilisha. Kwa hivyo ni jambo kubwa, sio ati tu unakuja kuangalia kitu kimeendelea kimeendelea, ni kitu wewe kumekuwa na kidole chako ndani sana, na watu walipata compensation isipokuwa wachache wale wana shida za kifamilia. Kwa hivyo hiyo imefanywa na tunaona kazi kwa sababu tulikuja juu kwa ndege tukaona kazi kwa kweli inaendelea, na sisi kama magavana wa Ukambani tulikuwa hapa wakati mwingi pamoja na mawaziri tukiangalia hii kazi iendelee vizuri, na kwa hivyo tunafurahi sana because of these agendas of yours, making sure that as you finish this term that the agendas are on the table, on the Kenyan table. We thank you very much for that determination. Najua tutaenda huko, sisikii vizuri sana lakini tutaenda huko Konza, na ninafurahi kwa sababu barabara ya Emali Ukia, hilo ni jambo tumekuelezea na ni jambo tunajua kwamba wewe unajishughulikia. Pia tulikueleza kwamba university hapa Wote iwe constituent, Makueni University College to be constituent college of SEKU, vile vile hiyo, kwa sababu huku Lower Eastern kuna mbili, Machakos na Seku, na hiyo utuongezee na baadaye iwe university, not now. Kwa hivyo hilo jambo, kwa hivyo hiyo tuna pia na mambo yale mengine tumeandika. Hatutaki kukuambia mengi kwa sababu yameandikwa na unajua, na maofisa wako wanajua. Kwa hivyo saa ujisikie kwa kweli you are welcome to this part because it's part of your country. Mambo mengine yalifanyika kidogo kidogo ya tulikuwa na shida shida wakati ya siasa zile zingine. Hiyo ikiwa tulifanya makosa sana tusamee. Tusamee visa na mwisho, kwa sababu Bwana Kalonzo amesema mambo hii yote ya siasa ndogo ndogo imeisha. Watu wake wale wengine wako huku chini walisema nipelekwe discipline ya Wiper,
He's a chairman.
labda utamueleza hiyo sio nzuri.
He's a chairman.
Lakini karibu, karibu, karibu.
Well done. Well done, Governor.
Good one.
You don't discipline. Atalipa tu pesa.